Ripoti bado zinaendelea kutokea hapa stesheni na sasa ni zamu ya Dos Mohamed kumwagika katika yale ambayo yalijiri tarehe 30 na tarehe 30 na tunataraji leo tarehe 1 pamoja na tarehe 2 kesho kutakuwa kuna gemu kubwa. Leo ni Simba Sports versus Mashujaa, lakini kesho ni Young Africans versus Azam Football Club. Dos, wali gani?
Ngoja nivae kofia kwanza. Niambie.
Kaka, mbona mbwembwe nyingi? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ijumaa tulivu leo, Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tupo katika miezi ya mwisho kabisa kumaliza mwaka. Sawa sawa. Karibu sana ndugu yangu Jafeti, hapa ni stesheni. Hapa tupo chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Kabwea. Ndiyo mwenyekiti wetu hapa stesheni.
Yuko vizuri, uongozi wake madhubuti.
Ndiyo mwenyekiti wetu hapa stesheni. Amesimama kwa upande wa Simba na amesimama kwa upande wa Yanga. Almuhimu anatuongoza, mengine tumwachie Mungu. Niambie sasa.
Bana, wanasema zogo ni sehemu ambayo inanogesha mpira wa Tanzania, na hivi sasa ukiachilia mbali matokeo ambayo waliyapata Young Africans ugenini kwa Singida Black Stars, Pacome Zouzoua anazungumzwa kutoka Young Africans kwenda Simba Sports. Kama ambavyo wewe matamanio yako ni kumuona Debora Fernandez Mavambo akitoka Simba Sports kwenda Young Africans. Unatazamaje hapa wapishane? Nimependa kuanza hivyo kama alivyozungumza Mzee Masatu. Wapishane ama unatamani kuona wakihudumu kwenye timu moja?
Swala la kupishana, swala la kucheza timu moja halipo ndani ya uwezo wangu. Nafikiri tusubiri wakati na muda ndio tutakuja kuzungumza.
Ni maoni.
Jafet, mara nyingi nakwambia mimi nimebobea zaidi ndani ya dakika 90. Mimi masuala kuzungumzia mikataba, masuala kuzungumzia rais, masuala kumzungumzia sijui nani, mimi kidogo na yumba yumba. Lakini mimi nimebobea zaidi kuzungumzia dakika 90. Lakini sio faa. Pacome ni mchezaji bora, Debora ni mchezaji mzuri. Yote yanawezekana haya ambayo unayasema.
Mbona mmoja umempa ubora mwingine uzuri?
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ubora na uzuri. Mimi naamini ni lugha tu tumetofautiana, lakini tafsiri na maana ni moja. Ubora na uzuri ni kitu hiki kimoja.
Inaweza kikawa kizuri lakini ubora kikakosa.
Kwa hiyo mtu anaweza akawa bora afu akawa sio mzuri. Mimi siamini hilo. Tuendelee mbele.
Kwa hiyo wote unawatamani.
Mimi nimemsikiza Mwalimu Gamondi. Speech yake anasema mchezaji wake bora, mchezaji anayemtaka hataruhusu kuondoka.
Debora Fernandez.
Nimemsikiliza Gamondi speech yake, mchezaji anayemtaka, mchezaji wake bora hataondoka kwa kipindi ambacho yeye yupo.
Au sasa ni akina Pacome.
Ndiyo maana yake. Pacome si yuko Yanga. Lazima tumzungumzie Pacome kutokana na Pacome yupo kwenye klabu yangu pendwa. Hao wengine tunazungumza kwa nyakati ambazo anazionyesha ndani ya dakika 90. Lakini kwa Pacome overall tutazungumza kwa dakika zote kwa sababu ni mchezaji wetu na ni mchezaji ambaye tunatamani aendelee kuwa kwenye klabu yetu. Na hapa lazima tufikishie salamu kwa viongozi wetu. Moja ya jambo ambalo huenda likatuumiza zaidi ni Pacome Zouzoua kutoka Yanga kwenda Simba. Taarifa ziko nyingi, ingawa taarifa hizi zipo kwenye nyakati za tetesi, lakini Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo jambo ambalo litatumiza zaidi sisi kama wana Yanga ni Pacome kutoka kwetu kwenda upande wa pili, litatumiza sana Jafeti.
Lipo. Linakuja. Lakini wao hawajaumia sana Chama kutoka Simba kwenda Young Africa.
Nenda kasikilize speech ya Ahmed Ally. Anawaambia nani mashabiki zake na wanachama wake, tumempenda zaidi Chama, lakini tutambue kwamba tutopata mchezaji kama Chama. Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba,
Yaani licha kuwa ameondoka na hawatompata mwenye kalba kama
na mpaka leo hawajampata mchezaji kama Chama.
yule Ahoua bado.
Wanaye mchezaji mzuri bado hajamfikia hata theluthi Clatous Chota Chama. Jafe, kuna mambo mengine hayahitaji ushabiki, kuna mambo mengine yanahitaji reality. Na hili niwape tu salamu wana Simba. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana, lakini hajafikia hata theluthi ya Clatous Chota Chama kwa performance na kihistoria na kistatistiki hajamfikia Clatous Chota Chama. Waendelee kuiboresha timu yao, waendelee kuiboresha ile sehemu ya namba 10. Bado mzimu wa Chama utaendelea kuwatafuna sana wana Simba Sport Club.
Kama mzimu wa Mayele unavyoitafuna Young Africans, Mpumelelo mpaka hivi sasa nyau nyau.
Tuna pointi 24, tuna goli za kutosha, na kwa bahati nzuri hatuja kuruhusu goli. Sio wakati wa kumwazia mtu fulani. Waliokuwepo wanatosha, na ndio waliotupelekea mpaka dakika hii sisi tunaongoza ligi bila kuruhusu goli. Jafeti.
Singida ni walikuja kwa kuikamia sana mechi, ikawa ni mechi ya nguvu sana, mechi ambayo ilikuwa ina kadi nyingi sana za njano. Aussems ni alipata muda wa kuisoma zaidi Young Africans kuruhusu wao kupishana, ama ni nini ambacho nadhani kiliipa Young Africans bao moja, bao pekee ambalo lilikabidhi alama tatu?
Wamezungumza wengi sana kuhusiana na mechi ya Singida dhidi ya Yanga, lakini mimi sitokuwa mchoyo wa fadhila. Niwapongeze sana sana Singida Black Stars. Hakika wametupa mechi nzuri. Hakika wametupa tough game. Na naamini ingawa tumeshinda, kuna sehemu tunakwenda kuwafanyia kazi ambayo tulionyesha udhaifu kwenye ule mchezo. Singida wamecheza vizuri, wachezaji wao kina Maruf Tchakei, wapo kina Israeli Mwenda, goalkeeper Metacha Mnata, wote game kwake, amecheza vizuri kwake. Na naamini sijajua nani alikuwa man of the match, lakini kwangu mimi nimekwenda kumpa Metacha Mnata man of the match. Amesave sana sana juu ya ule mchezo.
Man of the match ilienda kwa Young Africans.
Ya, ni mtazamo kwa sababu man of the match inakwenda kimtazamo. Mimi kwangu mimi nilitamani kupewa Metacha Mnata kwa sababu kama ingelikuwa sio yeye kwenye ile goli, basi Singida wangeruhusu zaidi ya goli 3 mpaka 4 jana. Lakini kwa uhodari wake, kwa uwezo wake amekwenda kuilinda Singida. Na mimi niseme tena, nawapongeza sana sana Singida Black Stars. Lakini niwapongeze sana wachezaji wangu. Wamecheza kwa jasho na damu. Kelele zilikuwa nyingi sana. Nimekusikia swali ulomuuliza mtangulizi wangu hapa. Kuna watu walikuwa wanapiga kelele kuhusu ushinda goli moja. Ni kweli. Hata mimi pia alikuwa anapiga kelele namna ushinda goli moja. Kuna mechi tulikuwa tunashinda goli moja lakini kiwango kiko chini. Lakini juzi tumeshinda goli moja, wachezaji wamecheza kwa jasho na damu. Wachezaji wamepambana dakika 90. Na niwapongeze sana wachezaji wangu. Nimpongeze Pacome Zouzoua. Nimpongeze mchezaji wangu mdogo kule Dennis Nkane, amefanya kazi kubwa sana.
Dennis Nkane,
Na waliopata majeruhi wote ni wape pole. Lakini pia nimpongeze sana golikipa wangu Djigui Diarra, miongoni mwa golikipa bora sana kwenye dunia ya leo. Mimi nasema mpira ni mchezo wa statistic. Mpira ni mchezo wa namba. Leo hii ukitafuta goalkeeper bora mpaka dakika hii kwenye dunia ya football utampata Djigui Diarra. Najua kuna wengine watabeza sana, lakini huo ndio uhalisia. Diarra mpaka sasa ndio miongoni mwa goalkeeper bora kwenye dunia ya leo.
Djigui Diarra,
Djigui Diarra hakuna mechi 7 clean sheet 7.
Screen protector,
Sio jambo dogo hilo. Mtafutie goalkeeper yote kwenye ligi bora duniani alofanya mambo kama hayo.
mechi 7 bila kuruhusu. Sema Young Africans mnajiweka kwenye uzani wa dunia sana.
Ni mpira ni mchezo wa namba, ingawa kuna watu wengine hawapendi hili.
Umezungumza hapa kwamba kuna mechi ambazo Young Africans ilikuwa ikipata bao moja lakini unaiona ni under performance. Ni kwamba kuna hivyo vitu ambavyo unaviona wewe Dosa, au wapo wanayanga ambao wanaviona, hususan wale ambao wanapata nafasi ya kuzungumza kina Nasoro na wenzake, lakini hawataki kuvipazia sauti
Mimi naamini watu wengi sana wanaona kuna mechi tunashinda goli moja lakini kiwango chetu kiko duni sana. Tunacheza kwenye floor ya chini sana. Lakini juzi wachezaji wamesikia kilio chetu, makocha wamesikia kilio chetu, na naamini technical staff pamoja na viongozi wamekuja kutuhakikishia jana. Wachezaji wa klabu ya Yanga juzi wamekwenda kutuprove wrong. Watu wote waliosema Yanga imeshuka nini?
kiwango.
Wote tulikuwa tunasema Yanga imeshuka kiwango. Juzi kina Pacome ametuprove wrong. Na mimi niwapongeze sana wachezaji. Kelele tunapiga sana. Na hizi kelele tunapiga kwa sababu tunataka waamke. Tunawazungumza wachezaji wetu kutokana ndio wachezaji wetu ambao tunafanyaje, tunawashabikia. Leo hii wachezaji wakicheza chini ya kiwango, tukiendelea kukaa kimya wachezaji wataendelea kufanya yale wale. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya mashabiki wa timu inapocheza kwenye floor ya chini wanapaza sauti. Leo sauti inatoka station. Kuna maoni yanafika mpaka makao makuu. Hayafiki kwa bahati mbaya, yanafika kwa sababu wanaona kile kinachozungumzwa kina usahihi. Na ndio maana nakwambia nichukue nafasi kuwapongeza wachezaji wangu. Wamekwenda kutuprove wrong. Kwa nini tulikuwa tunasema unacheza chini ya nini? Ya kiwango. Lakini mchezo wa juzi wametujamazisha mdomo. Na mimi nawaombea sana wachezaji wetu. Mungu awape nguvu, Mungu awape uwezo. Tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana dhidi ya Azam FC. Mchezo huo hauhitaji maneno tu. Pengine nyinyi wanahabari mnapenda michezo hiyo na maneno. Kutokana na football inahitaji nini? Maneno.
Lakini mchezo wa Azam dhidi ya Yanga ni mchezo mkubwa sana. Ni mchezo ambao unateka hisia ya Tanzania nzima.
Wanaozungumza kwamba ni gemu ambazo Young Africans wanakwenda kuchukua matokeo vile watakavyo, hawamheshimu mpinzani, hawaziheshimu dakika 90,
Ni maoni, heshimu sana maoni yao. Lakini niwaambie wana Yanga wote, tunapokwenda kucheza na timu kama Azam, tunakwenda kucheza na timu ambayo ina vinasaba na upande wa pili. Wastarajia tunakwenda kucheza mchezo dhaifu dhidi ya Azam. Mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa ni wa kuvutia sana. Na niwaombe wachezaji wetu, sisi tunawaombea Mungu sana, lakini na nyinyi mnapaswa kutambua mchezo dhidi ya Azam sio mchezo pekee dhidi ya Azam. Tunakwenda kucheza na timu ambayo ina vinasaba na nani? Na AZAM FC.
ambayo ni
Sitaki kulizungumza hilo kwa undani, lakini kuna timu ina vinasaba na Azam, na hii timu ipo nchini kwetu, na ndio maana tunapokwenda kucheza na Azam, na ndio maana unaona tunapokwenda kucheza na Azam ndio inakuwa ni miongoni mwa mechi bora kwenye nchi ya Tanzania.
Azam TV. Timu yenye vinasaba na Azam ni wale wachezaji ambao huwa wanacheza Azam TV.
Jaffe, usitake kunipeleka sehemu ambayo sitaki kusema. Unatakiwa utosheke kukwambia sisi Yanga tukicheza na Azam tunacheza na timu zaidi ya moja.
Kwani hujawahi kumuona Ramadhani Ngoda akicheza?
Sije kumuona Ramadhani Ngoda akicheza.
Wanacheza
Lakini wewe unatakiwa uelewe tukicheza na Azam tunacheza na timu zaidi ya moja.
moja.
Na hilo unataka kulithibitisha hilo, tumuombe kesho Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Na moja, tukiwa tunaelekea ukingoni, kabla sijakuuliza kwa watani wako hii leo wanashuka dimbani pia. Ni kweli yanayozungumzwa kwamba mnayaona pia mpira ni mchezo wa wazi. Mwalimu anapoamua kuanza na Stefan Kiazizi pamoja na Clatous Chota Chama, pindi timu inapokuwa haina mpira wanakuwa ni wazito sana kusaidia kupoka mpira kutoka kwa wapinzani na umiliki urudi kwa Young Africans. Kifupi, wanaifanya timu iwe nzito pindi inapokuwa haina mpira.
Mchezo wa juzi sina mtu wa kumlaumu yoyote. Simlaumu mwamuzi, simlaumu Razmeni na silaumu na technical staff zote za timu mbili. Wote wametupa kitu ambacho sisi kama mashabiki tunakihitaji kwenye football. Niliwahi kumwambia ndugu yangu mmoja, ni kweli Singida ni timu nzuri. Ni kweli Singida inacheza vizuri. Ni kweli Singida haijafungwa, lakini sisi tutatumia mchezo wetu kwenda kumfunga Singida Black Stars. Mechi ilikuwa nzuri kwa upande wote. Mimi binafsi wakati lineup inatoka nilijiuliza leo Mwalimu Gamondi amekuja na nini? Anataka kutupa nini? Pacome yuko ndani, Chama yuko ndani, Stephane Aziz Ki yuko ndani. Cha kushangaza zaidi Max Nzengeli yuko nje. Sijawahi kuliona hili.
Baka yupo nje,
Baka yuko nje. Kwangu ilikuwa kama surprise.
Yao Kwasi Atoula yupo.
Majeruhi yangu kwangu ilikuwa kama surprise. Lakini yote kwa yote tuwapongeze wachezaji wameshinda, tuipongeze timu imeshinda, tuwapongeze benchi la ufundi imeshinda kwenye mbinu zao. Maisha yanakwenda mbele. Tumeusahau mchezo wa juzi, tunakwenda kuangalia mchezo wa Azam. Mchezo huu Jafeti ndio mchezo utakao kutupa ubingwa msimu huu.
Huu hapa huu mchezo wa kwa 9 kuna kiporo kimoja bado,
Huu mchezo wa kesho ndio utakwenda kutupa ubingwa. Ndio utakwenda kutupa ubingwa msimu huu.
yaani duru la kwanza tu,
Jafeti, Waswahili wanasema biashara asubuhi, mahesabu jioni.
mahesabu jioni.
Mchezo wa kesho utakwenda kutuhakikishia sisi 80% mpaka 90% kuchukua ubingwa NBC msimu 24-25.
Ili duru linawapa dira.
Ndio kweli. Hakuna timu ambayo ninaiona itakayo kutupa upinzani msimu huu zaidi ya Azam. Tuliamini Simba, Simba kafungwa. Tuliamini Singida Black Stars, Singida Black Stars amefungwa. Tunaamini Azam atatupa ushindani. Hatuwezi tukalizungumzia sana hilo kutokana na mechi haijafanyaje.
Haijacheza
Baada ya mechi Mungu akijalia nitakuwepo Benjamin. Mechi wapi?
Chamazi.
Mechi Chamazi. Mbona Azam wanarukaruka sana?
Azam tena ndo wakuruka.
Si mechi ilikuwa imeratibiwa itafanyika Benjamin.
Matengenezo ya uwanja hawajapewa hiyo nafasi.
Kwa hiyo matengenezo ya uwanja ni kwa ajili ya mechi ya Azam dhidi ya Yanga.
Anayeangaika ni nani?
Ngoja Jafe, ngoja Jafe, sisi tuna nafasi ya kuwakumbusha mpaka meneja wa uwanja.
Nani yupo nyumbani? Twende taratibu. Nani yupo nyumbani? Nani yupo nyumbani?
Sikiliza, ngoja.
Dosa, nani yupo nyumbani?
Azam iko nyumbani. No, Yanga iko nyumbani.
Yanga yupo nyumbani.
Yeah.
Mwenye mamlaka kuzurura uwanja ni nani?
Bahati mbaya sisi hatuna uwanja tunaomiliki. Bahati mbaya sana. Lakini mechi mpaka juzi ilikuwa tunafahamu mechi inachezwa Benjamin Mkapa.
Sasa nani alikuwa na uwanja wa Benjamin Mkapa?
Na kama pana tatizo la ukarabati wa uwanja, mbona kuna mashindano ya CHAN tunakwenda kucheza pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 3?
Almas Kasongo amelizungumza na moja ya hoja yake ni hiyo.
Amesemaje? Sijamsikia.
Hujamsikia?
Hey.
Hawajapewa nafasi kwa sababu
Hakupewa nafasi ya nini?
Ya kutumia uwanja
Kwamba sisi tutaharibu kwenye ligi. Kama mashindano ya CHAN yatafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama mchezo mkubwa wa Yanga wameahirisha tena.
Chama ni Chamazi, sio Mkapa.
Mimi mpaka leo asubuhi naangalia TV, mechi ya CHAN inafanyika Benjamin Mkapa
Jumapili tena.
Tarehe 3, si ndio?
Inachezewa hapo Chamazi.
Wameipeleka huko Chamazi. Sawa. Nitakuwepo uwanja wa Chamazi na niwaombe sana wadau wangu wetu wa media, baada ya mechi mnitafute, kuna jambo tutalizungumza.